Duni ya miundombinu inayowakabili watoto wao. Darasa moja linahudumia zaidi ya wanafunzi 100 huku mazingira ya kusomea yakikosa vigezo vya usalama, heshima na ubora wa elimu. Vyoo ni vya kusikitisha na hakuna walimu wa kutosha wenye sifa stahiki kufundisha watoto wa chekechea. Wazazi wanasema kwamba tangu kuanzishwa kwa ugatuzi zaidi ya miaka 10 iliyopita, shule hiyo haijawahi jengewa darasa jipya wala kupokea msaada wa miundombinu kutoka kwa serikali ya kaunti.
Hili ni darasa katika shule hii ya Kugitura, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Kwa mujibu wa wazazi hapa, shule hii ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 100 ambao wanategemea darasa hili kwa kupata elimu. Ndani ya shule hii, miundo mbinu ya hapa hairidhishi kwa kukata kiu ya elimu. Vyoo vya shule hii havikidhi maslahi ya watoto hapa.
Baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura haijawahi kupatiwa darasa hata moja.
Wakizungumza shuleni humo, wenyeji wa kijiji hiki wameshtumu serikali ya kaunti ya Migori kwa kutelekeza shule hii kwa maendeleo, ambao wanaamini na wanyima wanafunzi hawa elimu bora.
Kwa hivyo kuanzia kwa MCA, kwa waziri na kwa gavana ni changamoto kwenu kwamba mlika sasa mataa yenu ya uongozi wenu na maendeleo katika ishi.
Kwa mujibu wa wazazi hapa, shule hii tangu gatuzi uanzishwe zaidi ya miaka 10 iliyopita, shule hii haijawahi jengewa darasa hata moja la wanafunzi wala kupewa walimu waliohitimu kuwafunza watoto hawa wa shule hii ya chekechea.
Tunaomba kwamba kabla ya mwaka kesho kufika, darasa la pili na la tatu ya ECD yawe yamejengwa hapa, hawa wananchi nao waone faida ya kupiga kura na kulipa ushuru hapa Migori County.
Muunga mkono.
Ni kama sisi hatuko kwa government juu hakuna kitu imefanya. Ningependa tu wajiunge, wajenge, kwa sababu hawa watoto ndio viongozi wetu wa kesho.
Wenyeji wa kijiji hiki cha Kugitura, Kuria Magharibi, kaunti hii ya Migori, kwa sasa wanaomba serikali ya kaunti kuingilia na kuwafaa wanafunzi hawa kwa kuwajengea madarasa ya kisasa na kuwapa walimu waliohitimu ili kuwafunza wanao.
Somo ya awali ECD limewekwa kwenye kaunti. Inashangaza mpaka sasa hivi shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 hawana sehemu ya kusomea.
Na viongozi ambao tuko nao wakae wakijua miaka 5 huisha na haina haja warudi hapa.
Kwamba mkisikia mwalimu
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni